Kutolala vizuri kwa usiku mmoja tu inapelekea ubongo wako kushindwa kutengeneza kumbukumbu mpya kwa 40%. Na tafiti zimeonyesha kwamba unapolala masaa chini ya 6 usiku inakuweka kwenye hatari ya 20% kupata shambulio la moyo au heart attack. Kwa hiyo ni kwa jinsi gani unaona usingizi ulipokuwa wa muhimu sana kwenye afya yako. Na leo kwenye The Catalog tutahakikisha kwamba unaelewa umuhimu wa kulala na namna gani unaweza ukatumia usingizi kama kifaa cha muhimu kuweza kusaidia kuimarisha afya yako. Lakini sio tu kifaa cha muhimu, ni kifaa ambacho tunasema ni natural, ya asilia, inayoweza kusababisha afya yako kuweza kuimarika kwa kiwango kikubwa. Karibu sana kwenye The Catalog, tuendelee kupata maarifa. Kuna kauli moja tunaitumia sana, tunasema naenda kupumzika, kwamba mtu anaenda kulala lakini lengo lake ni kwenda kupumzika. Leo nahitaji uweze kuelewa kwamba usingizi ni zaidi ya kupumzika. Na unapolala kuna mambo mengi ya muhimu sana kwenye mwili wako ambayo yanakuwa yanafanyika inayosaidia afya yako kuweza kuimarika kila siku. Kwenye ubongo, unapokuwa kwenye usingizi na unapokuwa kwenye ule usingizi mzuri, cha kwanza inaisaidia ubongo kuweza kuimarika. Lakini pia inaisaidia mwili kwa ujumla kuweza kujiponesha na kuhakikisha inakuwa bora zaidi siku inayofuata. Kwa hiyo ukiachana tu na swala la kwamba unapoenda kulala unaenda kupumzika, lakini jambo la muhimu ambayo inabidi uweze kuielewa ni kwamba ni zaidi ya kupumzika. Inakuwa ni fursa ya mwili wako kuweza kujiponyesha na kuhakikisha inakuwa bora zaidi kwenye ile siku inayokuwa inafuata. Kwa nini usingizi ni wa muhimu sana? Na kwa nini usingizi mzuri au usingizi bora kwa afya ni mzuri sana kwenye afya yako? Cha kwanza, inakusaidia kubalance hormone. Kwa hiyo unapokuwa unapata usingizi mzuri, kuna hormone kama human growth hormone, kuna cortisol hormone, lakini pia kuna hormone inayoitwa melatonin inayosaidia wewe kuweza kupata usingizi vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla, unapokuwa unapata usingizi mzuri, inakuwa ni fursa ya mwili wako kuweza kubalance hormone. Na sio hizo tatu tu. Kwa ujumla mwili wako inaimarika na kuhakikisha hormone zinakuwa balanced vizuri pale unapokuwa unapata usingizi vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana kuelewa pale unapokuwa unapata usingizi mzuri. Faida ya pili ya kulala vizuri ni pale ambapo ubongo inakuwa inatoa zile uchafu au tunasema taka mwili. Tafiti za hivi karibuni zimeonyesha kwamba kuna kitu kinaitwa glymphatic system. Glymphatic system ni mfumo wa kutoa taka au uchafu kwenye ubongo wa binadamu, ambapo tumezoea sehemu nyingine ya mwili huwa tunaita lymphatic system. Sasa kwenye ubongo tafiti zimeonyesha hiyo inayoitwa glymphatic system na inafanya kazi vizuri pale ambapo unakuwa umepata usingizi vizuri. Kwa lugha rahisi tunasema unapokuwa kwenye deep sleep, pale glymphatic system yako inakuwa inafanya kazi vizuri na kusaidia ubongo wako kuimarika kwa kiwango kikubwa na kuhakikisha inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hiyo ni faida namba 2 ambayo unakuwa unaipata pale unapokuwa unalala usingizi ambayo ni ya afya na inakuwa ni bora zaidi. Faida ya tatu, unapokuwa unalala vizuri inakuwa ni fursa ya kinga yako ya mwili kuweza kuimarika, au kwa lugha rahisi tunasema ina reset. Kureset ni kwamba inarudisha katika hali yake ya usawa na iwe kwenye hali ya kuweza kufanya kazi katika ufanisi unaotakiwa. Kwa hiyo unapokuwa unalala vizuri inakuwa ni fursa nzuri sana ya kinga yako ya mwili kuweza kuimarika, ambayo ni sehemu ya muhimu sana kuhakikisha kwamba afya yako inakuwa bora na kukulinda dhidi ya maradhi ya kuambukizwa na yale ambayo pia sio ya kuambukizwa. Kwa hiyo hiyo ni faida namba 3. Faida namba 4, unapokuwa unalala vizuri, hisia zako zinakuwa regulated vizuri. Mfano, umeshawahi kuona mtu ambaye hajalala vizuri usiku au amepata masaa machache sana ya kulala usiku? Kwa kawaida hali yake ya kihisia inakuwaga sio vizuri. Either unaweza ukakuta ni mtu ambaye anakasirika sana, Mtu ambaye anakwazika haraka, mtu ambaye anakuwa na hasira hasira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapopata fursa ya kulala vizuri, inakuwa ni sehemu nzuri sana ya ubongo wako na mwili wako kwa ujumla kuweza kuregulate hisia zako na kuziweka katika hali iliyo sawa, ili unapoingia katika siku nyingine, basi unakuwa uko katika hali nzuri ya kihisia na kuweza kuishi vizuri na watu wengine. Kwa hiyo hizo ni faida za muhimu sana ambazo unaweza kuzipata pale ambapo unakuwa unalala vizuri. Kulala inakuwa ni fursa ya mwili wako kuweza kujirudisha katika hali ya usawa na katika hali ya kuweza kufanya kazi kwenye ufanisi ulio mzuri. So baada ya faida, nataka upate picha kidogo nini ambacho kinakuwa kinaendelea pale unapokuwa unalala. Nitazigawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ule usingizi mwepesi, lakini sehemu ya pili itakuwa ni ule usingizi mzito. Ninaposema usingizi mwepesi ni pale unapotoka kwenye hali ya uchangamfu au kuwa macho na kwenda kwenye hali ya kutaka kuingia kwenye usingizi. Kwa hiyo pale unapokuwa unasinzia, pale tunasema unakuwa kwenye hali ya light sleep, usingizi mwepesi. Na mara nyingi pale tunaitumia kama fursa ya mwili kutoka kwenye hali ya uchangamfu na kwenda kwenye hali ya utayari ya wewe kwenda kwenye usingizi mzito. Kwa hiyo ni kama ni sehemu ya maandalizi ya wewe kwenda kwenye ule usingizi mzito. Kwa hiyo hapa kikubwa mwili inakuwa inatoka kwenye hali ya kuwa kwenye uchangamfu na kwenda kwenye hali ya kutaka kupata usingizi mzuri. Lakini ya pili nimesema ni kwenda kwenye usingizi mzito au tunasema deep sleep. Kwenye deep sleep hapa ndio mambo mengi yanatokea. Hapa ndio watu wanaota, hapa ndipo mwili wako inaimarisha kinga ya mwili, hapo ndipo mwili wako inaweza kuponesha yale maeneo ambayo yanahitaji kupona. Kwa hiyo kwa ujumla mwili wako inakuwa inafanya maintenance pale unapokuwa kwenye deep sleep. Na kwenye deep sleep huwa kuna kitu kinachoitwa rapid eye movement na non-rapid eye movement. Unapoingia kwenye usingizi mzito pale sasa unakuta cha kwanza zile taarifa ambazo zilikuwa zimeingia kwenye ubongo wako lakini bado hazijachakatwa, pale ndio inakuwa ni fursa ya mwili kuweza kuzichakata lakini pia kuzitunza. Na hapa ndipo tafiti pia zimeonyesha kwamba wale watu ambao wanakuwa hawapati usingizi mzito au usingizi bora, unakuta hata ule uwezo wao wa kutunza kumbukumbu inakuwa inapungua kadri ya muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo unapokuwa kwenye hali ya usingizi mzito, inakuwa ni fursa ya ubongo wako kuweza kuchakata mambo mengi yanayohusiana na mambo ya kumbukumbu, lakini pia kuweza kuimarisha mwili wako kwa ujumla. Kwa hiyo cha muhimu cha kuelewa ni kwamba kwenye kulala unaweza ukawa unalala lakini usipate ule usingizi mzito ambao unatakiwa ili kuweza kuimarisha afya yako na mwili wako kwa ujumla. Kwa hiyo kupata usingizi mzito au tunasema deep sleep ni muhimu sana ili kuweza kuimarisha ufanyaji kazi wa ubongo wako. Unahitaji kulala masaa mangapi? Na je, unahitaji usingizi wa kiwango gani? Haya ni maswali muhimu sana ambao watu huwa wanayauliza ili kuweza kupata uelewa nini waweze kufanya pale wanapotaka kulala ili iweze kuwasaidia. Tukianza na masaa, cha kwanza, kitafiti tunasema ni masaa 7 mpaka 9 yanakuwa yanatosha sana wewe kuweza kupumzisha mwili wako vizuri na kupata usingizi ulio bora ili kukusaidia kuimarisha afya yako. Naomba nitoe angalizo kwenye hilo. Ni masaa 7 mpaka masaa 9. Kuna mwingine akilala masaa 7 inaweza isimtoshe. Kuna mwingine akilala masaa 8 ndio kidogo anaweza kaona mwili wake imekaa vizuri. Kwa swala la masaa mangapi mtu alale kati ya hizi 7 mpaka 9 inategemea na mtu mwenyewe mwili wake uko vipi. Kwa hiyo cha muhimu na cha kuzingatia hapa ni kwamba sikiliza mwili wako inakuambia nini. Kuna mwingine akilala masaa 9 anaamka amechoka kuliko kawaida. Kwa hiyo cha muhimu ni wewe kuweza kusikiliza mwili wako ili uweze kujua masaa mangapi yatakutosha. Lakini kati ya 7 mpaka 9 kitaalam, hapo ndo tunaposhauri. Lakini jambo la pili kwenye usingizi, huwa ninasisitiza muda wa kulala na muda wa kuamka inabidi iwe inafahamika. Kama unalala saa 4 na kuamka saa 11, basi hakikisha unaenda na utaratibu huo, kwa sababu unapofanya hivyo itasaidia ubongo wako kuweza kupanga kwamba huyu mtu analala kuanzia saa 4 mpaka saa 11. Ndani ya huu muda tunaweza tukapata cycle ngapi za usingizi mzito ili kuweza kuchakata mambo yetu na kuweka mwili wake katika afya njema. Sasa unapokuwa hauna ratiba maalum, tayari unakuwa inaichanganya ubongo na kitu tunachoita circadian rhythm, ambayo unakuwa unaharibu utaratibu wake wa kuweza kuamua kwamba muda gani ifanye kazi, muda gani isifanye kazi. Kwa hiyo kwa ujumla tunahitaji uweze kuwa na masaa maalum ya kulala na ya kuamka ili kusaidia circadian rhythm yako iweze kuwa nzuri na kusaidia mwili wako kuweza kuimarika zaidi pamoja na ubongo. Lakini jambo la tatu ambalo nasisitiza kwenye swala la kulala ni wewe kuwa kwenye mazingira sahihi. Tafiti zimeonyesha mambo mengi sana kwenye swala la mazingira mazuri na mazingira sahihi ya kulala. Ya kwanza ni mwanga mweupe. Mwanga mweupe, tafiti imeonyesha kwa kiwango kikubwa inalazimisha ubongo kuwa kwenye hali ya kuwa macho au kuwa kwenye hali ambayo unakuwa mwili inakuwa imechangamka. Kwa hiyo sio rahisi mtu kuweza kupata usingizi mzito pale anapokuwa kwenye mwanga mweupe. Na kuna namna mbili ya mtu kuwa kwenye mwanga mweupe. Ya kwanza, either unaweza kuwa kabla ya kwenda kulala ulikuwa unatumia chochote ambacho kina mwanga mweupe. Cha kwanza inaweza kawa ni TV, cha pili inaweza kawa ni simu, cha tatu inaweza kawa unatumia kompyuta au laptop. Hizo zote kama zina mwanga mweupe, manake tayari inaenda kuathiri wewe uwezekano wako wa kuweza kupata usingizi mzuri. Lakini kwenye mwanga mweupe pia kuna hizi issue za taa. Mtu analala kwenye mazingira ambayo taa inawaka muda wote, inakuwa ni changamoto na inapelekea ugumu wa yeye kuweza kupata usingizi mzuri. Kwa hiyo jambo la kwanza hapo tumesema ni mwanga mweupe. Mazingira ya pili ambayo inaweza ikasababisha usingizi wako kuwa mzuri au kuwa mbaya ni pale ambapo unakuwa kwenye makelele. Kwa hiyo kelele ni sababu ya pili ya wewe kuto kuweza kupata usingizi mzuri. Kwa hiyo tunahitaji mazingira yako ya kulala yaweze kuwa ni tulivu na yasiwe na kelele ili kuweza kusaidia upate usingizi ulio bora zaidi. Jambo la tatu kwenye swala la mazingira ya kulala ni pale ambapo unapolala kunakuwa na joto au baridi. Tafiti zimeonyesha kwamba chumba cha kulala kikiwa kina joto sana, uwezekano wa wewe kupata usingizi mzuri unakuwa ni mdogo. Lakini chumba hicho hicho kikiwa na hali ya ubaridi, sio baridi ya kuganda, lakini hali ya ubaridi, tafiti imeonyesha kwamba angalau inakuwa inasaidia mwili wako kuwa katika hali tulivu na kuweza kukusaidia wewe kuweza kupata usingizi mzuri. Kwa hiyo ni mambo hayo matatu kwenye mazingira ni muhimu sana wewe kuweza kuzingatia ili wewe kuweza kupata usingizi bora. Kwa hiyo unaweza ukawa tayari unapata masaa yako 7-8, lakini mazingira yako ya kulala yakawa sio sahihi wewe kuweza kupata usingizi mzuri na usingizi bora. Au ratiba yako ya kulala na kuamka isiweze kukusaidia wewe kupata usingizi mbora na usingizi ambao itaweza kuimarisha afya yako. Kwa hiyo hayo ni mambo ya muhimu sana ambayo wewe ukizingatia basi itakusaidia wewe kuweza kupata usingizi bora na kuhakikisha afya yako inaimarika kila siku. Naomba nisisitize tena, kupata usingizi bora ni zaidi ya kupumzika tu. Inakuwa ni fursa nzuri ya mwili wako kuweza kujiimarisha, kutoa taka mwili na kuhakikisha inafanya kazi katika ule ufanisi unaotakiwa. Nashukuru Gavoo Media kuhakikisha kwamba unapata hii episode vizuri, na hakikisha una subscribe pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kuimarika kwenye afya yao. Karibu sana kwenye The Catalog.